Muna mjukuu wangu, nimekuita hapa uje nikukabidhi mikoba.
Abe bibi. Mikoba gani?
Mikoba yangu ya uchawi.
Unikabidhi mikoba ya uchawi?
Ndiyo.
Ah, mimi sitaki bibi. Ila kama unataka nikamshirikishe mama, akinipa jibu ndo nije nikwambie.
We, simuhitaji mama yako hapa. Ningekuwa namuhitaji ningemuita.
Kama wewe hutaki mama ajue, na mimi sitaki vile vile.
We, ukubali ukatae, we ndio mrisi wa mikoba yangu.
Mwanangu, kulikoni leo asubuhi asubuhi na mahindi?
Leo nimemisi makande, nikasema leo ngoja nipike makande.
Haya.
Ehe, mama nimekumbuka.
Ni yepi?
Juzi nililala nikaota bibi kaja. Akaniambia, oh, we nyota yako imeendana na yangu. Kwa hiyo nataka nikukabidhi mikoba yangu ya uchawi. Kwani bibi huyu mchawi? Nikapotezea, nikajua undoto tu. He, si amekuja bibi leo? Kaja. Akaniambiaje, mjukuu wangu, nataka nikulisishe mikoba yangu ya uchawi. Nikamwambia bibi, labda bibi unilisishe mikoba ya uchawi. Akaniambia eh. Nikamwambia basi sawa, ngoja nikamwambie mama. Akaniambia we, ole wako umwambie mama yako. Basi akawaka, nikasema Mungu wangu. Sasa mama, tunafanyaje?
We hujui bibi yako kama ni mchawi? Bibi yako ni mchawi na ni mbaya. Kama unataka kuwa yatima kama mimi, sina baba wala mama, na we baba yako alimteketeza yeye. Na kama sasa unataka kunimaliza na mie,
Ina maana bibi yangu ndo amemtoa babangu?
Uyajue hayo.
Sasa mama, kwani umenificha kipindi chote hicho?
Nilishindwa kukuambia mwanangu, umri wako ulikuwa bado mdogo.
Sasa mama, tunafanyaje?
Niachie mimi. Kesho asubuhi tutaondoka twende kwa mtaalamu. Nikakufanyie zindiko, tufanye na zindiko na nyumba yetu yote.
Linawezekana kweli hilo mama?
Kwa nini lisiwezekane?
Sawa, ila tunatokaje hapa mama?
Tutatoka tu.
Karibuni, karibuni mama.
Asante. Mganga, mimi nimekuja.
Ndio.
Nimemleta mwanangu.
Nataka umfanyie kinga na ufanye zindiko ndani ya nyumba yangu. Sijui utanisaidiaje.
Mmefika, mmefika kwa mganga Mnyuku. Kazi ndogo sana kwangu. Toa ulimi dada,
Tole.
kanisubiri nje nije nikuogeshe dawa.
Mganga, mbona waganga wengi wenye umri kama wako huwa hawana nguvu kama ulivyokuwa nayo wewe?
Naam. Mama, waganga wengi huwa na matamanio ya kimwili na wateja wao, ila mimi sipo hivyo. Siri yangu ipo kwenye kibuyu hichi. Hizi ndiyo nguvu zangu zote mama. Lakini ni mwiko kugusa mwanamke aliye katika siku zake. Na pindi akigusa, nguvu zangu zote zitakwenda kwake mpaka pale atakapomaliza ada yake. Mama, kalete ubani maka. Mama, kalete ubani mashtaka. Mama, kalete mlipu. Mama, kalete mhozia. Fanya haraka mama. Hapo kinga yako tayari. Tumsubiri mama aje na dawa kwa ajili ya zindiko la nyumbani kwenu. Sawa? Lakini Muna, mizimu yangu imekuchagua wewe ndio uwe mlisi wangu wa uganga.
Hapana. Bibi alitaka aniingize katika chama chao cha uchawi. Mama ndo akanileta hapa kwa ajili ya zindiko, ila sio hayo.
Hapana Muna, lakini kumbuka kuwa mimi bado sijaoa na mizimu yangu imekuchagua wewe ndio uwe mke wangu.
Mi mama hajanileta kwa hayo.
Mganga, umeniambia ubani nini?
Ubani maka na ubani mashtaka mama.
Sawa.
Mama, tunaweza kwenda wote nyumbani kesho, utamletea hizo dawa.
Mganga, inawezekana?
Sawa, kesho nao ni siku.
Haya.